Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yenu. Semeni amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo bado na kipindi chenu kizuri ambacho mnachokipenda kupitia channel yenu pendwa kabisa, Channel Istiqama, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa nini na tutajua nini kupitia ustadhi wetu mpendwa kabisa, Sheikh wetu Nasser Al-Harithy. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Rashid.
Vipi hali yako?
Nashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Mzima inshallah.
Allah ibarik fik wa yuhsin ilaik.
Mimi leo labda nikisema kama na furaha nitakuwa labda nimekunyima zile fadhila ambazo ulizonifanyia katika maisha yako, mpendwa ndugu yangu Nasser Al-Harithy.
Allah yuhsin ilaik. Allah yuhsin ilaik.
Mpendwa mtazamaji, huyu ndugu yangu ambaye yupo mbele yangu leo ana fadhila kubwa kabisa katika njia yangu mimi ya da'wa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna siku kati ya siku aliniita akaniambia, Sheikh Rashid, kuna muhadhara ambao nataka utoe pahala fulani. Akanishika mkono kwa mkono hadi akaniacha mezani, kisha akanikimbia akaniacha mwenyewe peke yangu, pamoja na kuwa alikuwa ni kama ni mwalimu anataka kumjaribu mwanafunzi wake. Huyu mtu ana fadhila kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia hizo fadhila kutufikisha hapa tulipofika. Mwenyezi Mungu atakujazi kila la kheri kwa hilo, Sheikh wangu Nasser Al-Harithy.
Amin ya rabbil alamin. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rahma zake Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hikma yake ambayo nimekuwa labda ni sababu wewe kuchaguliwa, kwa sababu hii ndio fasi yako na hii ndio makana yako, na Mwenyezi Mungu kakuchagua ile uwe hapa ufikishe risala ya dawa katika watu wote.
Kabisa. Naam. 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 Lakini pia daima mtu hausahau fadhila za wale ambao wamekuwa na athari katika njia yako ya dawa, na Mwenyezi Mungu ashasema wala tansau fadla bainakum, wala msisahau zile fadhila ambazo ndugu yangu mpendwa kabisa Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, labda nikupe fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wa ndugu zetu wote watazamaji na wasikilizaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile katujalia leo tumefika hapa na Sheikh wangu Sheikh Rashid, na nakushukuru pia sana kunipa na fursa hii kuja leo katika Qanat al-Istiqama ile tulete na tukaribishe mada yetu ya leo ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ina faida kubwa katika watu wote biidhnihi Ta'ala.
Alhamdulillah. Naam. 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 Na mimi nakuitikia kwa niaba yangu na niaba ya watazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Sheikh wangu mpendwa kabisa Nasser Al-Harithy.
Allah yajzak khair.
Tukianza katika mada yetu muhimu kabisa, kama unavyomuona ndugu yetu Nasser Al-Harithy hapa amevalia leo kama ni afisa wa zima moto, lakini pia ni shekhe na ni muhadhiri mzuri kabisa katika nchi yetu ya Omani. Uhadhiri wake kuwa ni shekhe ambaye anafikisha, ni mtunzi wa kitabu, lakini pia yote haya hajamkatazi kuwa yeye ni afisa wa zima moto. Ndugu yangu mpendwa Nasser Al-Harithy, kwanza kabisa mpendwa mtazamaji angependa kujua moto ni nini?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wajma'in.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham wahdina ila at-tariqil aqwam ya Rabbil Alamin.
Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbil alamin.
Moto, shekhi wangu, kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupushe si wote na moto inshallah.
Amin, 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 amin.
Moto tunapenda kuwaeleza wasikilizaji, lazima waifahamu lughatan wa shar'an. Tukisema moto shar'an, kwa kisharia ya Mwenyezi Mungu, moto ni ile nyumba au pahala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijenga au kaiweka au kaitaharisha kwa wale ambayo walimkafiri yeye na wanabii zake na watumi zake na hakufata maamrisho wake, na yao ndo hasara kubwa na hasara ambayo inaendelea maishani yote milele, na ndo pahala ambayo itakuwa ni nyumba ya wakafiri, waliyadhu billah, annar.
Allahu akbar. Wakamwasi. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Naam, naam.
Na annar ukiuliza lughatan au kiutaalamu ni moto ambayo inaingiliana na chemical fulani, inafanya ile reactions inaingiliana, ndo moto unawaka.
Naam. Naam.
Hiyo kwa ufupi.
Aha, ni vitu fulani ambavyo vinakusanyika ili kutibuka huo moto.
Kutibuka ndo moto Unatoka.
Naam. Naam, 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 naam.
Naam, naam,
Vile vile ndugu yangu mpendwa, hilo jambo zuri vile vile hatuachi kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe adhabu zake za moto duniani na kesho akhira. Hapa duniani watazamaji wetu na sisi binafsi vile vile tusipate maafa ya moto katika nyumba zetu, katika nafsi zetu, ahli wetu, wapenzi wetu na vile vile mali zetu mbalimbali. Watu wengi ndugu zangu, ndugu yangu mpendwa, Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, wanauliza wapi unaweza kutibuka moto katika sehemu mbalimbali za jamii au katika nyumba ya mtu.
naam. Watu wengi, Sheikh Rashid, wanafikiria moto
Naam.
ni kitu ambacho tunasikia kwenye habari, kwenye news,
Naam.
nyumba fulani iliwaka moto, ama ni kwa jirani, ama ni kwa jamaa, ama ni katika kiwanda fulani ambao moto uliwaka, au pahali popote mbali na mia.
Mhm. Mhm.
Si hivyo shekhi, moto unaweza ukawaka pahala popote.
Mhm. Subhanallah ta'ala.
Mmoja wake ni kwako wewe, nyumbani kwako. Unaweza ukatoka ukaanza hapo, ndo lazima mtu anajitahadhari.
Aha. Hapa ndugu yangu mpendwa Nasser Al-Harithy, kama vile unataka kumwambia mtazamaji asijitoe katika mahesabu, awe na tahadhari za daima.
Naam, kabisa kabisa.
Naam.
Naam,
Kwa hivyo moto yani ni sehemu ambazo zinaweza kuwaka moto zipo karibu na kila mtu.
na kila mtu. Naam,
Na ndio maana tumehusisha kipindi hichi akhui na Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, ili watazamaji vile vile na sisi tupate kupata taaluma, tujuzwe kupitia wewe kama ni afisa wa zima moto sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea mtu kutibuka, au sababu kwanza tuanze na sababu za msingi ambazo zinaweza kutibua moto au kuwasha moto.
naam, naam, naam. Sababu kubwa sana kuwasha moto ni mimi na wewe.
Allahu akbar.
Naam, familia, baba, mama, watoto, pia na mfanyakazi nyumbani.
Mtumishi.
Moto hauwaki peke yake bila sababu, lazima huwe kuna sababu.
Aha. Naam.
Sababu kubwa ni watu wenyewe wa nyumbani.
Allahu akbar.
Aina fa ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wewe ni mas'ul kuangalia nyumba yako, vipi unaipanga, vipi unaijenga, vipi mambo hayo unaangalia, ile ujupushe kuwaka na moto.
Allahumma salli wa sallim. Aha. Aha. Mhm. Mhm. Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Wakhudhu hidhrakum, lazima uchukue tahadhari yako kwa kila kitu, ile usipe moto sababu ile ukawaka.
Naam. Mhm. Ukawaka. Allahu akbar.
Aina.
Allah. Kwa hivyo kwa ujumla tunasema sisi kwamba taaluma hizi za zimamoto au tahadhari za kuwaka moto ni masulia na ni taaluma za lazima katika kila jamii, kila familia na kila mtu apate kujua ili aweze kuepukana na moto.
Naam, naam, naam,
Na vile vile kuna sababu zingine ambazo hizo umezungumza ni sababu ambazo sababu za msingi kabisa, na naona kidole chako kimemwashiria mtu mwenyewe anaweza kuwa ni sababu, mtumishi wake, mtoto wake, baba, mama na memba wa familia.
naam, sah, naam,
Lakini pia kuna sababu zingine ambazo zinaweza kupelekea moto kuwaka, labda pia mpendwa mtazamaji angezijua, Sheikh wangu Nasser Al-Harithy.
naam.
Naam.
Sababu ni nyingi sana, lakini ukitizama kwa statistic, mahesabu yale ambayo ulimwenguni yanajulikana zaidi ni mambo sita.
Mahesabu.
Cha kwanza kabisa ni upuuzi.
Allahu akbar.
Upuuzi, careless, adam al-ihtimam.
Subhanallah.
Upuuzi wa mwenye nyumba kuweka vitu tofauti mbalimbali au kuipanga kwa namna ambayo inakuwa ni hatari, inakuwa ni katika moja sababu kubwa kuwaka moto.
Hapa nakusudia labda furniture, mpangilio wa nyumba, mavazi na ndio.
Naam, naam, naam kabisa.
Allahu akbar.
Naam kabisa. Na inshallah tutakuja
Kwa tafsili.
kwa tafsili kabisa, tutaingilia mambo hayo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo upuuzi ni sababu ya kwanza.
Allah subhanallah ta'ala.
Sababu ya pili ni sigara. Naam, wavuta sigara hao, ukitizama katika mahesabu ya ulimwengu, moto mwingi ulimwenguni sababu yake ni sigara au wavuta sigara.
Naam. Naam. Allahu akbar. Ndio hapa inapelekea mpendwa mtazamaji na ndugu yangu mpendwa Sheikh Nasser kwamba uharamu wa sigari unakuwa mkubwa zaidi katika hili.
Naam, naam, sigara. Naam, naam.
Naam. Naam,
Sababu ya tatu, ujuzi wa kutumia mashini ya kaharaba. Tuna nyumbani kwetu pote tuna mambo ya kaharaba, umeme, friji, microwave, hair dryer, sijui pasi, chaja ya simu, Chaja TV ya PlayStation.
Aha. Umeme. Aha. Chaja ya simu. Aha. Naam. Allahu akbar.
Hayo mambo yote kama hujatumia vizuri kwa ile taratibu yake ya sawasawa ambayo inatakiwa, ni moja katika sababu ya kuwaka moto.
Subhanallah taala.
Naam. Sababu nyingine inakuwa ni nudhum tadfia, ile namna ya kupata joto joto, hasa siku za baridi, nchi za baridi.
Joto joto. Aha.
Hata siku hizi tunaishi siku za time wa baridi, ziko zile mashine ambazo zinaitwa heater ya kuleta joto joto katika nyumba.
Aha. Hita ya kuleta joto joto katika nyumba. Aha.
Hiyo ni katika sababu kubwa ambayo zinawasha moto, kwa sababu ile inatoa ni moto joto.
Naam.
Ukiweka katika pahala ambao si pa kwake, ukaitumia muda mrefu ambao haitajiwi, ni katika sababu kubwa pia ambayo inasababisha moto.
Aha. Subhanallah, subhanallah.
Naam.
Aha.
Sababu nyingine ndio ile inaitwa at-takhrib al-muta'ammid, uharibifu wa kimaksudi. Naam.
Hii muhimu Sheikh.
Naam, uharibifu wa kimaksudi, Sheikh wangu Rashid.
Aha.
Mfano kampuni zingine kubwa kubwa zina mali nyingi katika masto fulani, lakini muda wake umeisha, watafanya namna gani?
Aha.
Basi umaksudi wanauharibu, wanawasha moto ili wapate ile pesa za taamin, insurance.
Insurance. Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar.
Lakini alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika civil defense ya kwetu si hapa wazima moto wanatimia mambo ya investigation, moto huyo umeanza vipi na umeishia vipi.
Aha. Allahu. Utafiti wa hali ya juu mpaka wajue sababu za moto.
Naam, mpaka wanajua sababu za moto na wanajua ikiwa ni umeharibifu wa kimaksudi au sio kimaksudi.
Aha. Wanaojua vizuri kabisa.
Naam kabisa.
Allahu akbar.
Na moja katika visa ambayo ya uharibifu wa kimaksudi, Sheikh wangu Rashid, ilitokeana katika moja wa nchi zetu za jirani, kwamba bwana huyo aliamua akaoa mke wa pili.
Tafadhali, tafadhali. Ehe.
Sasa bila ujuzi wa mke wa kwanza. Mke wa kwanza kupata habari akaenda paka kwenye harusi.
Allahu akbar. Ehe.
Harusi ilikuwa kwenye hema, hema kubwa.
Ehe. Ehe.
Sasa bi mkubwa akasema mi lazima nimharibie harusi yake.
Ehe.
Akaleta mafuta akamwaga kwenye hema ile, akawasha moto kwa nia ya kuharibu harusi. Basi moto ule ukawa ukatoka katika control yake, watu wengi wakafa.
Allahu akbar. Subhanallah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Naam, Sheikh wangu.
Sasa baadaye wakafanya utafiti, wakagundua kwamba ni uharibifu na uhalifu wa kanuni.
Wakagundua ni uharibifu. Naam kabisa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu apishe mbali.
Amin, amin.
Na kitu cha mwisho hiya al-awarid at-tabi'iyya.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, Sheikh wangu mpendwa kabisa Sheikh Nasr, yani ukiangalia katika kisa hicho kuna mazingatio makubwa kabisa.
Naam.
Kwanza kabisa uharibifu kama ulivyosema wa maksudi, uhalifu wa kanuni, lakini pia action ambayo wanaichukua maafisa wa zimamoto au kamati mbalimbali za zimamoto, sijui ni action gani ambazo wanachukua moja kwa moja,
Maksud. Naam. Hapo mzima moto
lakini fi nihayat mataf yote ni moto, lazima uzimwe.
ni moto. Naam. Kwamba sie maofisa wa zima moto au mzima moto, kazi yao cha kwanza, hadafu yao ya kwanza kabisa, lengo lao la kwanza kabisa, save life, inqadhu al-arwah, kuokoa maisha ya watu, namba moja.
Lengo. Aha. Allahu akbar. Aha.
Namba mbili, kuokoa mumtalakat, vifao ambao viko katika sehemu hiyo.
Aha. Katika sehemu. Na aha. Naam, naam.
Naam, hiyo ndio kazi yetu ya kwanza au lengo letu la kwanza, kuokoa maisha ya watu.
Allahu akbar.
Tukifika huko tumepata habari ya moto, tunajaribu kadiri ya uwezo, na pia wanasema si tunajitupa katika moto,
Allahu akbar. Allahu akbar.
lakini taban si ni watu ambayo tuna nguo fulani, tuna umakini fulani, tuna practice fulani, tunajua vipi ya kuingia na vipi wa kutoka, tumeshasomea kabisa.
Na mmeshasomea, mmeshabobea. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Hapa mimi nakuzungumza na wewe na miaka 18 katika kazi hii.
Allah kuhifadhi. Allah kuhifadhi Sheikh wangu, Allah kuhifadhi.
Amin ya rabbil alamin. Na tulipitia mengi.
Subhanallah taala.
Fa tukishaokoa watu,
Aha.
watu wako usalama, ambao baadaye ya hiyo ndo tunaangalia mambo yengine ambayo tunaweza tukaokoa mali, vifaa na wenzake.
Mali, vifaa na naam, naam.
Naam.
Hii sababu ya baadaye Sheikh.
Ya mwisho wake al-awaridh at-tabi'iyya, hali za hewa, radu, upepo mkali, pia hiyo inaweza ikasababisha ikawasha moto.
Aha. Kwa hiyo radi
Radu na upepo mkali, zilzala, Mwenyezi Mungu apishe mbali, utetemeko wa ardhi,
na upepo mkali, utetemeko. Tetemeko inaweza kusababisha labda shoti za umeme.
shoti za umeme, aina.
Ndio, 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 ndio.
Fa hiyo yote inaweza ikawa sababu Ikawasha moto.
Subhanallah ta'ala, subhanallah.
Naam.
Kwa tukirudia kwa haraka haraka sababu za hizo sita kwa haraka haraka, Sheikh.
Naam.
Wa kwanza upuuzi,
Wa kwanza ni upuuzi, wa pili inakuwa ni takhribu almutaammid wa maksudi, wa tatu inakuwa ni uvutaji wa sigara, ukosefu wa kutumia mashine ya umeme, pia mamashini ya kuleta moto pia kutumia, na pia ya mwisho ni ile hali za hewa ambazo zinakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
uharibifu wa maksudi, aha, sigara, aha, ndio ndio, naam. Mashaallah, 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 mashaallah. Tunapozungumzia vile vile Sheikh wangu mpendwa, pembe tatu ya kusababisha moto au pembe tatu ya kutibua moto, ni hii lugha labda itakuwa ni geni kwa mpendwa mtazamaji, lakini pia tutawajuza kupitia kipindi cha Nijuze.
Naam. Naam, swala lizuri shekhi, kwa sababu wewe ni mtu mzuri kabisa.
Naam. Jazakallah khair. Allahu akbar, jazakallah khair.
Allah yajzak khair.
Allah tupambe duniani na kesho akhera.
Amin.
Sema amin na wewe mpendwa mtazamaji.
Amin ya rabbil alamin.
Amin, amin. Naam.
Pembe tatu za moto au muthalath alhariq.
Aha.
Moto wowote unaingiliana na mambo matatu au na pembe tatu.
Aha. Aha.
Cha kwanza kabisa ni moto au joto.
Aha. Moto au joto.
Alharara, heat, alharara.
Aha, naam. Aha. Naam.
Na alharara hiyo inatokeana na source fulani, masadir alharara.
Chimbuko la kila fulani.
Na tunatoa mithali yake.
Naam. Tafadhali.
Pasi ya kupigia nyumbani ya nguo ni inaleta moto.
Aha. Ni sababu mojawapo.
Sababu moja.
Aha.
Kibiriti cha sigara au kibiriti cha kuka, pia buji ya kuwashia mshumaa,
Kibiriti cha sigara au kibiriti hata cha kuka. Naam. Mhm. Ndio, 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 ndio. Kibiriti.
kibiriti na mshumaa pia, na pia waya wa kaharaba, na pia waya wa telefoni, na pia sana hair dresser ile ya wakina mama ile ya kunyosha nywele, hiyo pia inatoa moto.
Naam. Mhm. Aha. Waya wa umeme. Mhm. Hairdresser. Naam. Naam, naam. Aha.
Hizo zote ni masadir alharara.
Subhanallah ta'ala.
Aiwa, hiyo ni alharara, moto moja.
Mhm. Mhm.
Pili ni alwaqud, mafuta, ama tunaweza tukasema kwa Kiswahili kuni.
Mhm. Aha, naam.
Na hapo Sheikh wangu tutasimama kidogo.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Alwaqud,
Sheikh wangu, huu ni uwanja wako, wewe zungumza tu leo.
Allah yajzak khair, Allah yajzak khair.
Naam, naam.
Alwaqud, alwaqud kwa Kiarabu, kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni mafuta ama ni kuni.
Mhm.
Na alwaqud, Sheikh wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitaja neno alwaqud katika pahala mbalimbali tofauti kwa Qur'an al-Karim, kitabu chake utukufu.
Mhm. Mhm. Naam, naam, naam.
Na alwaqud binafsi kaitaja mara nne kwa Qur'an al-Karim.
Subhanallah. Allahu akbar.
Ya kwanza katika Surat al-Baqara anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijaratu u'iddat lil-kafirin.
Nar allati waquduha.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza wale ambao walikafiri, je, mkifanya ama hamkufanya, basi at least mujipushe au muogope moto wa Jahannam ambayo kuni yake ni watu na mawe.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Mm. Moto. Naam. Aha. La ilaha illa Allah. Na'udhu billah.
Umewekwa special, umetaharishwa kwa wale ambao walimkafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. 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 Naam, naam, naam.
Ya pili asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran, innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'an ulaika hum waqudun nar.
Mhm. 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 La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa uhakika wale ambao walikafiri haitawasaidia wala haitawanufaa mali zao au watoto wao au kabila yao au kiti chao au chewe, ambao walikuwa wakiwa mbali na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wale ndo kuni za moto.
Naam. Mhm. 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 Allahu akbar. Naam, cheo chao. Naam. Wata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Na pia akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat At-Tahrim na aya hii ambayo tunaijua si wote.
Unaonaje Sheikh wangu mpendwa, twende katika mapumziko mafupi ili tuendelee na kipindi chetu kwa sababu wakati umefika.
Naam.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi, lakini pia Sheikh wetu mpendwa kabisa Sh.Nasser Al-Harithy ana mengi ya kuyasema kuhusiana na jambo zima la moto.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuepushe mbali moto duniani na kesho akhera.
Amin.
Lakini pia vile vile yeye ni afisa wa zima moto, ataendelea kutuelimisha na kutujuza mengi kupitia elimu ambayo Allah mtukufu amemfungulia. Kaa hapo hapo, kana channel yako, channel pendwa, channel Istiqama. Nijuze kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji popote pale mlipo katika sehemu yetu ya pili pendwa kabisa, tukiwa bado tupo na shekhe wetu mwingine mpendwa kabisa, Sheikh Nasser Al-Harithy. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bonjour monsieur.
Ça va bien monsieur. Merci beaucoup.
Tukiendelea na pale tulipofika shekhe, aya ya tatu katika mtiririko wa aya za waqudi au moto.
Naam. Naam. Na kabla sijarudia aya hiyo pia shekhe, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema na alituambia kwamba moto wenu nia ambayo mnatumia duniani, ambayo mnapikia chakula, hiya juz'un min 70 juz'an min nari jahannam wal iyadhu billah, ni juzu moja katika juzu 70
Naam. Tafadhali Sheikh. Alayhi salatu wassalam. Naam. Naam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa. Kipande kimoja katika vipande 70. La ilaha illa Allah.
wa moto wa Jahannam.
Yani umepozwa na ukapozwa mara 70 ukapata moto wa kupikia.
Umepozwa mara 70 wa kupikia, na bado sie wanaadam hatuna ule uwezo wa kustahimilia.
Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tunajikumbusha nafsi zetu na wapendo wetu, tujiepushe na moto kadiri ya uwezo,
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Naam, naam. Tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa.
Naam, naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya hii surati Tahrim, na si wote tunaijua na si wote tumehifadhi.
Bila shaka.
Anasema Mwenyezi Mungu anatueleza, ya ayyuhalladhina amanu, ni ambayo muliamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, mujipushe nafsi yenu na wazazi wenu moto.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Narun waquduha an-nasu wal hijara, moto ambayo kuni yake ni watu na mawe.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ina wa malaika wakali kweli, hawamaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa, na wanatenda kile ambayo waliamrishwa.
Ya Allah. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo Sheikh wangu Rashid, mwanaadam ukiishi miaka 30, 40, 50, 60, 60, 80, ya nini tunamwasi Mwenyezi Mungu na tunaacha akhera ile ambayo unaishi milele kwa dunia ambayo haisabiki kitu chochote.
Naam. Kabisa. Milele. Kabisa, kabisa, kabisa.
Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu, ule ambayo alikuwa ni bora kwenu kabisa, ule ambayo aliishi sana na akafanya mema wakatenda mema katika dunia hii, na ule mwenye alikuwa ni mbaya kabisa ni ule ambayo aliishi sana na akatenda mabaya.
Allahumma salli. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Bila shaka. La ilaha illa Allah, ilaha illa. Naam, naam, naam Sheikh.
Na pia katika aya ya mwisho Mwenyezi Mungu akasema katika surati Al-Buruj, was-samai dhati al-buruj wal yawm al-maw'ud wa shahidun wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dhati al-waqud, moto wa kuni.
ذات الوقود. La ilaha illa Allah. Naam, naam, naam.
Sasa al-waqud, Sheikh wangu, hapo imetajwa katika Qur'an al-Karim mara nne au mara zaidi kwa namna tofauti.
Ndio, ndio. Naam.
Na al-waqud niyo, tukirudi katika maudhui yetu, ni pembe la pili katika
Pembe tatu
pembe tatu, katika pembe tatu za moto.
za moto.
Wa kwanza tulisema ni joto au moto, pembe la pili ni tulisema ni mafuta, kuni au kuni, na hiyo source yake au vitu inaingiliana nayo, chimbuko lake ni petroli, diesel, mafuta ya taa, mafuta ya kupika, perfume pia, na Mwenyezi Mungu atupushe mbali, pia inaweza kawa ni ulevi, pombe, alcohol inawaka moto.
Kuni. Oh, naam. Chimbuko lake. Mafuta ya taa. Naam. Labda perfume. Naam. Lakini alcohol. Naam, naam, naam. Allahu akbar.
Unaweza ukafikiria mwanadamu anakunywa mafuta, alcohol ni moto katika mwili wake, na siku ya Alqiyama anajipeleka wapi mwanadamu huyo?
Na moto wa jahannam siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlani anayetengeneza na anayekamua na anayebeba na anayebebewa na anayeuza na anayeuziwa,
Alayhi salatu wassalam. Pia na mwenye anaitengeneza wote wamelaaniwa, alayhi salatu wassalam.
tengeneza, wote wamelaniwa na laana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam Sheikh.
Na pembe la mwisho ni oxygen.
Aha.
Oxygen na hewa ambayo tunapumua na iko katika kila pahala, na iko hewa ambayo tunaipumua sie iko katika pursa ya 21 katika hewani, si 21 21 katika hewa.
Hewa hii tunayepumua. Aha. Pasenti asilimia 21. Naam, naam, naam.
Sasa hizi pengo tatu,
Yaani hapa mpendwa watazamaji, ndugu yangu mpendwa, tukitaka hata kujifunza Kifaransa leo tutajifunza.
naam, barakallahu fik.
Naam, naam, naam.
Sasa hizo pengo tatu au pembe tatu, moto, kuni na oxygen, hewa.
Naam. Ndio.
Moja katika hizo ukizitoa moto hauwaki
Aha.
kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, mkijua namna Ya kutoa moja katika pembe hizo, moto hautawaka kabisa.
Aha. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Naam,
Kwa hivyo ni muhimu sana kuzielewa.
ni muhimu sana kuzielewa.
Kuzielewa. Labda uzirudie kwa haraka haraka ili mpendwa mtazamaji apate kuwa na makini nazo.
Naam. Makini nazo.
Kwa hiyo kwanza tumesema
Naam. Alharara, joto au moto, alwaqud, kuni au mafuta ya taa na oxygen.
joto au moto, kuni au mafuta ya taa au naam, na oxygen, hewa.
Naam.
Naam, naam.
Na wote ambao watapenda kufuatilia zaidi aende katika internet aandike muthallath alhariq au triangle of fire, atapata maalumati yote mazuri kabisa.
Naam. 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 Au pembe tatu la kuwasha moto.
Pembe tatu.
Naam, lakini pia tungejua akhuna na shekhe wangu mpendwa Nasser Al-Harithy, aina gani za moto ambao wanaweza kutibuka pahala popote pale?
Naam. Naam, aina za moto shekh wangu ni nyingi sana, na ziko aina sita na zote ni tofauti.
Mashallah. Aha.
Usije ukafikiria moto ni ule ule. Kuna kitu ambayo sisi tunasomea unaitwa fire behavior,
Aha.
namna ya kuamiliana na moto, na hiyo peke yake ni bahari kubwa.
Ya kuamiliana. Aha. Allahu akbar.
Naam, ni ilmu kubwa hiyo fire behavior.
Peke yake ni ilm.
Aina za moto ni sita na wataalamu wamezigawa class sita au namna sita au vipande visita: A, B, C, D, E, F, G.
Allahu akbar.
Class A hiya haraiq almawad alkhashabia, moto ambao unalingana na mambo ya mbao.
Kabla hatujaendelea mpendwa akhui Nasser Al-Harithy, tunakusudia sisi class A, B, C, D.
Yeah.
Sasa ukali wa moto unaanza katika A au mwisho?
Ukali wa moto. Ukali wa moto unaanzia katika zote hizo.
A. Yani moto mkali na wenye hatari zaidi kuliko yote ni ule wa A au wa mwisho?
Ukali zaidi ni moto ni mkali mkali wote, mwenye si hatuwezi kustahimilia, lakini mkali kabisa, hatari zaidi ni ule ambao ni class A.
Naam. Na hatari zaidi. Kwa hiyo tunaanza juu kabisa.
Tunaanzia juu kabisa.
Kwa hiyo ndo A tumesema nini?
Ni alharaiq almawad alkhashabia, kitu chochote ambao kimetengenezwa kwa mbao, mti, karatasi, vitambaa, furniture, viti, mapazia, makaratasi, hiyo ndo class A.
Aha. Mti. Aha. Pleudi. Aha. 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 Vitambaa.
Vitambaa, nguo, hiyo ni class A.
Naam. Allahu akbar.
Ay, naam. Class B inakuwa ni haraiq almawadi saila, mambo yale ambayo inakuwa ni ya majimaji, mfano wake ni petrol, mafuta ya taa, tulisema pia diesel na ulevi, oil.
Na. Aha. Diesel, oil. Naam.
Aiwa, naam.
Na hapa lazima tutaje kila mara, Sheikh wangu mpendwa, mafuta uzuri, manukato nyumbani.
Naam. Naam kabisa, yanawaka.
Naam, ndio. Naam.
Ya tatu ni ile haraiq almawadi alkahrubaiya, moto ambao unahusikana na mambo ya umeme kwa ujumla.
Umeme. Aha.
Hiyo pia ni peke yake, namna peke yake, na uzima wake ni namna peke yake tofauti.
Naam. Naam, naam.
Na hiyo lazima msikilizaji ajue kila namna inakuwa ni vipi na namna ya kuuzima pia.
Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar. He?
Aina nyingine ambayo haraiq almawadi alghazia, moto ambao unalingana na mambo ya gesi, ikiwa gesi ya kupika nyumbani, ikiwa gesi ambayo tunatumia baadhi ya mainchi wanatumia kwenye gari, inaenda na gari, ghazi almithan, ghazi alpropan, gesi ambayo tunatumia kuwasha ya ma transformer ambayo inaleta umeme.
Na gesi. Ndio. Naam. Naam, naam. Ndio.
Aiyo, hiyo pia peke yake ina namna tofauti ya kuuzima.
Aha. Naam.
Na pia haraiq almawad alsulba, yale ambayo mambo yanahusikana na mambo magumu sana, mfano wake aluminium, magnesium, vyuma vyuma, potassium, titanium, aluminium, sodium.
Magumu. Aha. Mambo ya vyuma vyuma. Naam. Allahu akbar.
Ayo mambo pia yakipata moto zaidi yakaingiliana, inaweza ikawasha moto.
Subhanallah ta'ala.
Naam, makemikal.
Ukiangalia haya ni makemikali eh? Aha, naam, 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 naam.
Naam. Na ile ya mwisho na ni muhimu pia kabisa, haraiq almutaalliqa bi zuyut at-tabkh, mafuta ya kupika.
Aha. Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar.
Haya mafuta tunatumia kupika nyumbani, ikiwa ni zait suhar, ikiwa Jabal Akhdar, ikiwa ni Almanar, ikiwa ni nini ya kupikia viazi, vikara, sambusa, chapati, hiyo pia ni moto peke yake na namna ya kuzima peke yake, na tutakuja inshallah kwa tafsiri katika habari hiyo.
Aha. Naam, naam, naam. Sambusa. Naam, naam. Allahu akbar. Aha. Ndio hapa linakuja swali muhimu sana akhui mpendwa, Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, aina ya kuzima kila moto.
Naam. Naam. Naam, aina ya kuzima kila moto taban Na aina hiyo tunatumia, ndugu yangu Sheikh Rashid, yale vidude ambavyo inaitwa vifao fire extinguisher, tafayat alhariq.
Naam. Naam. Kama hiyo ipo nyuma yako hapo.
Aiwa.
Naam, naam.
Na kuna namna tatu ya kuzima moto. Ni rahisi sana.
Tafadhali.
Ya kwanza at-tabrid, cooling, kubaridisha moto
Aha. Aha, kufanya moto uwe baridi.
uwe wa baridi.
Naam.
Na vipi tunafanya moto uwe wa baridi? Ni kumwagia maji, na ndio ambacho kitu rahisi na kiko kila pahala.
Aha, aha. Naam. Lakini swali muhimu sana hapa Sheikh wangu mpendwa, je kila moto unazimwa na maji?
Naam. La.
Naam, naam, naam.
Naam. La, si kila moto unazimwa na maji.
Kwa hiyo twende hapo tupate tafsiri mbeleni huko.
Naam. Namna ya pili ya kuzima moto, Sheikh Rashid, ni namna inaitwa al-khanq, smothering,
Aha, kuuniga moto, kukaba moto.
kuuniga moto, kukaba moto.
Naam.
Vipi unaukaba moto? Vile tulisema oxygen.
Aha.
Oxygen ukiikata katika zile,
Naam, naam, hapa unakusudia kuzuia oxygen isiendelee kuwepo katika moto wenyewe, kama kufunika hivi.
naam, oxygen katika moto huyo, kufunika hivyo, aiwa, naam, hapo moto umeshaukata kabisa, Sheikh wangu.
Naam. Kumbe nafaa kuwa fire officer eh? Tupo pamoja Sheikh.
Naam, naam.
Naam. Aina nyingine.
Aina ya tatu huwa altajwi' au starvation, kuipa njaa moto.
Aha.
Moto unakula.
Aha.
Moto unaanza wakati unapata kitu cha kuwaka ndani yake, mfano karatasi.
Aha. Allahu akbar. Allah.
Ikipata kwenye karatasi ikawaka moto, lazima ni nyime chakula ile ambayo ipate njaa.
Aha.
Vipi Sheikh wangu?
Tafadhali.
Kwamba sie uko mfano
Mhm.
katika makaravani imewaka moto, siko karavani 10, mmoja wake imewaka moto.
Aha. Aha.
Kitu cha kwanza, ule moto tunaziwia zile karavani zingine za mbali, tunaziondoa ile moto usifike katika karavani hizo, ikala zaidi
Aha. Allahu akbar. Yani hapa karavani, mpendo mtazamaji, kusudia ni majumba ambayo yamejengwa kwa mbao au plywood au miti.
manyumba. Naam, tunaziweka mbali mbali, tunazisogeza mbali ile moto usiifikie ukala zaidi, usipate chakula zaidi ukawaka hapo.
Naam. Usipate chakula ziada. Allah. Naam.
Afu ndo tunaanza ile process ya kuzima moto huyo.
Mhm.
Kwa hiyo hata nyumbani moto umewaka katika meza hii, mfano viti na visogeza mbali, zile pazia nazisogeza mbali, naweka vitu mbalimbali ile isipate chakula.
Naam. Ndio. Mhm. Allahu akbar.
Hiyo ndio inaitwa at-tajwi'.
Atajua kuupa njaa moto.
Aiwa, kuipa njaa moto.
Naam.
Ikisha kula ile chakula chake, alafu yenyewe unazimika kwa sababu imekosa kitu kingine chakula.
Naam. Safi kabisa, safi kabisa.
Naam, kwa hiyo ni namna tatu.
Labda nikupigie saluti hapa akhi Nasir. Barakallahu fik.
Allah yajzak khair.
Naam.
Allah yajzak khair.
Mambo mazuri kabisa.
Naam.
Naam, nafahamika.
Tabrid wal khanq wat tajwi', kubaridisha na kukata hewa oxygen, na pia kunyima chakula.
Aha. Mhm. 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 Naam, naam, naam.
Naam, naam.
Ukiangalia haya mambo ni matatu ambayo yanamfisha hata binadamu akiyakosa.
Naam, naam, akikosa oxygen.
Naam, naam.
Naam.
Vile vile tunapozungumzia aina mbalimbali za vyombo vya kuzima moto, fire extinguishers.
Fire extinguisher, fire extinguisher.
Naam. Labda lile tumelimaliza eh?
Naam.
Limekaa vizuri eh?
Hey, vizuri sana.
Kabla tujahama katika hili lipya.
Naam.
Tunapozungumzia akhi Nasir, lakini kabla hujaingia katika swali hili, labda tungeenda katika matokeo mbalimbali ambayo yamewahi kutokea wewe katika kazi yako hii.
Naam, ilitutokea mambo mengi Sheikh Rashid, na pia tunasikitika kwa uhakika mambo hayo yakitokea, kwa sababu kuna hasara ya mali na kuna hasara ya watu pia.
Tafadhali. Naam. Subhanallah. Mhm. Subhanallah. Mhm. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Nyumba zimewaka moto, watu wamekwama ndani, watu wengine wanakufa kwa joto, wengine wanakufa kwa ikhtinaq, ukosefu wa hewa, wa moshi.
Mhm. Subhanallah taala. Ikhtinaq kwa sababu ya moshi wanakosa hewa. Naam.
Na katika visa ambayo ilitusikitisha sana, mmoja katika ndugu yetu, mtu ambaye alikuwa ni msalihina, alikuwa ni mwema kwetu hapa Omani, alikuwa amelala salama salimina, yeye na mke wake na watoto.
Subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam. Mhm.
Mwenyezi Mungu akajalia moto ukawaka kwa sababu fulani, basi ile kubabaika na moto miwaka, basi wakakwama katika chumba fulani ile, basi ule moto na ule moshi ikawaniga, ikawa ni sababu wote kufariki, watu 7.
Subhanallah. Mhm. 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 Wakafa wote watu 7. La ilaha illallah.
Ikawa ni musiba kubwa katika kwetu sie kampuni yetu, ikawa musiba katika wenye mtaa ule, wenye mje ule.
Familia. Naam. Naam. Ndugu zake.
Naam kabisa.
Na bila shaka imemwathiri kila mmoja ambaye anasikia.
Naam, kila mtu.
Lakini pia mimi hapa na swali moja muhimu sana Akhi wangu mpendwa, Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, taaluma kama hizi tujalie kwamba labda familia kama hii na labda watu ambao labda wamewahi kupatikana na maafa kama hili, wangekuwa wamepata taaluma kama hizi labda kupitia channel yetu pendwa cha Istiqama, au wangepata taaluma popote pale katika mitandao, wangeweza kuepukana na athari za moto au moto wenyewe.
Naam. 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 Naam kabisa. Naam kabisa. Sie wanadamu ni wajibu wetu ile tuweke kila kitu pahala pake vile inatakiwa, kwa sababu sie ni masul, lazima tuangalie, lazima tupate ilmu, ile ilmu ambayo inatusaidia kujiokoa nafsi zetu, ilmu ya dunia pia na ilmu ya akhira.
Ndiyo, ndio, ndio. Bila shaka. Bila shaka. Naam. Bila shaka, bila shaka.
Naam
Na nafikiri Mwenyezi Mungu alipotuneemesha kwa neema mbalimbali, alizifanya hizi neema ziwe za kumtumikia huyu mwanadamu.
kabisa.
Kama mfano umeme.
Naam.
Umeme ni moto, au umeme unaweza kubadilika ukawa ni moto kama utautumia vibaya utaleta athari zake mbaya.
Naam
Sijui labda kupitia kisa hiki Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, zilijulikana sababu za moto wenyewe baada ya kuwa tayari mmeshajua?
kabisa. Naam. Naam. Naam, zilijulikana na hapa ikawa pia ni sababu kupata faida na watu kuzinduka na kuchukua tahadhari wao.
Aha. Aha. Allahu akbar. Ilikuwa sababu gani?
Sababu hiyo ilikuwa, Sheikh wangu anasema, ilikuwa ni khata kahrubai, shoti ya umeme.
Aha, shoti ya umeme.
Naam.
Aha.
Na moto wowote Sheikh wangu unaanza ni sharara ndogo, cheche ndogo,
Cheche ndogo tu. Aha. Allahu akbar.
kama vile wadi. Wadi inaanza kwa tonya lidogo la maji, alafu linaenda linaenda linakuwa wadi, linachukua kila kitu, fuliko linachukua.
Furiko linakuwa. Allahu akbar.
Basi pia moto ni namna hiyo hiyo, chache la umeme, shoti ndogo.
Inaweza kuwa chaja ya umeme, labda shoti ndogo, labda redio, tochi, labda subhanallah.
Naam.
Lakini pia mwanzo wa moto ukipata chakula chake na sababu tatu zile pembe tatu, mshajifunza mwanafunzi mzuri Pembe tatu zile shehe zipatikana, basi moto unaanza unatibuka pale pale.
Naam. Chakula chake, sababu hizo. Naam. Naam kabisa. Naam. Naam.
Lakini pia katika upande wa taban, mpendwa mtazamaji, shekhe wangu hapa ni fire officer katika kampuni kubwa katika makampuni ya petroli hapa nchini Oman. Katika kazi yako zenyewe, je, kuna matokeo fulani ambayo yamewahi kujitokeza ikawa mkawa katika hala ya tawari emergency, mkatibuka pale pale na kwenda kuzima, labda pia hilo ungeligusia?
Naam. Naam, ilitokea mara nyingi sana.
Naam.
Sie katika fire and safety tuna respond au tunajibu hali zote za emergency, ikiwa ni moto ama ikiwa ni mtu ameanguka kaumia, ama ikiwa ni accident za gari pia tunaingiliana nazo.
Allahu akbar. Naam, naam.
Accident za gari, watu wamegongana uso kwa uso, au mtu kagonga ngamia, ama kuna gesi fulani imetoka, gesi ya H2S ambayo ni hatari.
Ndiyo, ndio, ndio.
Si tunakimbia haraka kwenda kutaamal na mambo hayo,
Au at least muwepo pale hata kama moto haujawaka.
tuwa pale haujawaka, tunakuwa standby
Mpendwa mtazamaji, Sheikh wangu Nasser Al-Harithy, mimi mwenyewe niliwahi kupiga mguu mosi mguu pili mpaka nikafika katika sehemu ya Marmul, nafikiri nakumbuka ilikuwa Marmul, nikamkuta pale yupo katika ile gari kubwa kabisa iko juu kule akiwa anasubiri telefoni yoyote ile itakayomjia au hala ya emergency yote ile ambayo itakayomtokea.
kabisa.
Nimeshuhudia mwenyewe kazi yake. Naam, akhoe Nasser.
Naam, naam.
Naam.
Fa tunaitwa, tunatimuka haraka, tunavaa zile nguo zetu, tunajua aina gani ya moto ambayo tunaweza tukakuta huko mbele, ili tujitayarishe, tutumie namna gani ya kuzima moto ule.
Ndio. Naam, naam, naam.
Naam. Na katika practice yetu, utaalamu wetu sie ambayo tunajifundisha katika Fire and College, Fire and Safety, tunakuwa tunajitayarisha, tupo tayari na viwanda vyetu na maji yetu, na watu wanakuwa wote wapo tayari katika standby ila ile moto ukitoka ukiwaka.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini alhamdulillah kwetu sie hapa sana sana mambo ya fire and safety, safety has a safety ndo number one katika kampuni zetu za petroli.
Allahu akbar. Ina siri gani zile namba ambazo zinazunguka kila siku mambo ya safety? Maana kile nkija makampuni ya petroli pale kuna manamba sijui 100 kwa mwaka kale, ina siri gani yale katika mambo ya safety?
Naam. Naam. Hizo Sheikh wangu Rashid, inakuwa ni namba ya siku katika mwaka Ambayo imepita salama salimina bila kuwaka moto na bila mtu kuumia au kufa.
Naam. Ina maana hiyo ni mashindano baina makampuni mbalimbali?
Naam kabisa.
Aha, na serikali inatambua ile serikali iliyoshinda katika mwaka imekaa muda gani mrefu ambao haijapatikanwa na emergency mbaya mbaya, kuumia mtu, moto, afa, hatari zozote zile, na inapata zawadi.
Inatambua. Naam. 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 Naam.
Mashaallah taala.
Hiyo inaitwa ni LTI, lost time injury, ukosefu wa wakati kwa sababu ya kuumia.
Aha. Ina maana kile ambacho kinazuia kazi kuendelea.
Kuendelea. Hata ukiwa umetenguka mguu wako kwenye daraja, hiyo inahesabika ni lost time injury.
Aha. Manamba ina sifuri kule.
Inarudi nyuma.
Allahu akbar.
Inarudi nyuma na inaandikwa pale kwenye system, hiyo ni incident moja.
Allahu akbar.
Kwa hiyo inakuwa ni mbaya.
Allahu akbar.
Kwa hiyo lazima mtu unajitahadhari pia hata kukutembea kwako.
Allah. Allahu akbar. Utembee kama una udhu, unaogopa usitenguke.
Naam. Kwa sababu ukiumia wewe unaikaa nyumbani bila kufanya kazi, kazi inachelewa.
Allahu akbar. Aha. Allahu akbar.
Ndio inaitwa lost time injury.
Khudhu ihdharakum, mpendwa mtazamaji, tutakwenda tena katika mapumziko yetu ya pili, kisha turudi kumsikia Sheikh wetu Nasser Al-Harithy, fire officer wetu Nasser Al-Harithy ambaye masha Allah tabaraka rahmani, leo tunapata faida iliyokuwa kubwa kabisa, lakini pia bado ana mengi ya kuimina hapo mbele yako mpendwa mtazamaji.
Naam.
Tutarudi baada ya mapumziko mafupi, lakini pia usikae mbali na channel yako pendwa ya Istiqama. Kaa hapo, turudi baada kidogo. Nijuze kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji, tumerudi katika sehemu yetu ya tatu. Nafikiri labda leo taaluma ni kubwa, ni adhimu. Tumejuzwa mengi kabisa kupitia kinywa kizuri cha Sheikh wetu mpendwa Sheikh Nasser Al-Harithy. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bonjour monsieur.
Bonjour monsieur, ça va bien?
Malcolm, ça va bien hein?
Très bien.
Mambo bien?
Bien kabisa.
Bien kabisa.
Allah jazak khair.
Sheikh wangu mpendwa Sheikh Nasser Al-Harithy, lakini pia katika taaluma hizi ambazo mmezipitia mbalimbali, bila shaka kama ulivyotaja mmepitia mambo mengi ambayo yanahusiana na mmepambana moja kwa moja na moto, lakini pia ningependa kujua, je, mmewahi kuingia katikati ya moto?
Naam. Naam. Tuliingia Sheikh wangu. Tuliingia katika moto, na kuingia katika moto si rahisi.
Ehe. Naam. Subhanallah taala.
Tunavaa yale mavazi mazito, tunavaa ile ambayo inaitwa breathing apparatus, ile ya kupumua, kusaidia kupumua, masilenda mazito tunavaa na kwenye mask hapa, tunafunika kichwa, tunajihamai, tunajikinga kabisa mwili mzima, na tunaingia ndani kwenye moto ile tupate kuzima moto ule, na muhimu sana kuokoa watu ikiwa wapo ndani.
Special. Naam. Ndio. Kinga. Allahu akbar. Aha.
Naam.
Mnajuaje kama watu wapo? Huenda mtu labda ameathirika mpaka amekata kauli, labda hazungumzi, mnawatafuta mle ndani.
Naam. Tunawatafuta, na kuna namna fulani ya kutafuta ambayo si tumepata practice namna hiyo kumtafuta mtu na kumwokoa pia, na pia tunakuwa tuna maredio
Aha. Hata kama yupo katika pumzi zake za mwisho.
mpaka akiwa pumzi zake za mwisho, tuko na oxygen fulani tunakuwa ambayo tunamwekea ile anavaa kupata hewa ile paka tumtoe nje kwenye usalama.
Naam. Aha. Aha. Allahu akbar.
Naam.
Sheikh wangu, tukiendelea katika kipindi chetu adhimu kabisa, aina za vyombo vya zimamoto
Aina za vyombo vya zima moto, fire extinguisher ni nne.
na fire extinguish. Ndio. Pili, swali muhimu kabisa, na kila moja inatumika katika moto wa aina gani?
Naam. Aina tofauti inshallah.
Aha.
Kitu cha kwanza tujue fire extinguisher kwa Kiarabu wanasema hii ada itfa awaliya تستخدم لمكافحة الحرائق الصغيرة عند بداية اشتعالها إذا ما استعملت بالطريقة الصحيحة.
Aha, ni vyombo ambavyo vinatumiwa katika kuzima moto mdogo kama itatumika katika njia sahihi ya kutumiwa.
Mdogo. Naam. Ya sawa sawa.
Naam.
Na ukitumia sawa sawa unaweza ukaokoa mtu, unaweza ukaokoa mali na nyumba na kila kitu ile wakati paka fire team wakinasie tunafika.
Mali, nyumba. Aha. Aha, ina maana hili linamgusa mtu binafsi, sio lazima fire officer.
Aiwa. Kabisa. Naam.
Aha.
Ndo maana shekhi wangu ukienda popote building yoyote, katika maduka, katika mamoli huko, lazima fire extinguisher iwe ipo.
Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo ada awalia, na lazima kila mtu ajue namna ya kuitumia.
Allahu akbar. Ndio, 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 ndio.
Na fire extinguisher hizo ziko namna nne. Ya kwanza ambayo tunaona nyuma yangu hapa, ya kwanza ni ya maji.
Aha, yani kuna maji humo ndani.
Kuna maji humu ndani na ambao ni rahisi, unaweza ukatumia katika kila nyumba.
Aha.
Ay, naam.
Lakini kuna baadhi ya aina ya moto katika nyumba mnakataza nyama fire officer kabisa kuzimia maji.
Naam. Naam kabisa.
Kama
Kama kuzimia mafuta ya kukaranga, ya kupikia.
aha.
Naam, na pia umeme.
Nimeona moja ya klipu mtandaoni kama ni tahadhari, subhanallah taala, yani moto unabadilika kwa kama bomu.
Naam. Naam.
Unapokuwa unazimia maji, mafuta ya kupikia unawaka kama bomu vile.
Kabisa, inawaka kabisa kabisa.
Naam, naam. Kwa hivyo kwanza tunayo chombo cha maji ya kawaida H2O.
Cha maji HO.
Aha.
Chombo cha pili ambayo inakuwa ni cha dry chemical powder. Powder
Kemikali ambazo ni poda, unga unga.
ni poda, unga unga. Hiyo ya poda unaweza ukatumia katika class A ambayo ni mambo ambayo imetengenezwa kwa mbao, makaratasi na kuni na wenzake, na pia mawadi saila, mafuta na petroli na wenzake, pia na kaharaba.
Aha. Aha. Kuni, mti, nguo, mavazi. Aha. Aha.
Unaweza ukazimia dry chemical powder.
Dry clean, mapoda poda ya kemikali.
Aiwa,
Sijui kemikali gani ambayo mnaweka ndani humo.
hiyo ni poda, inakuwa ni poda fulani, na poda fulani hiyo uzuri wake sana inazima haraka kwa sababu yao inakata oxygen, inaniga oxygen, lakini pia inasababisha uchafu mwingi katika fanicha ambayo ile unaweza ukawa hauna shida nayo tena, unaituma.
Poda fulani eh? Aha. Inaniga. Naam, naam. Usalama wa mtu mbele shekhe.
Muhimu sana kabisa.
Hata ichafuke nini, subhanallah taala.
Lakini katika wajibu wetu sie pia tunafikiria mali ya watu.
Allahu akbar.
Naam.
Asante shekhe, asante shekhe.
Naam, kuokoa nafsi na mali.
Naam, naam, naam. Naam. Chombo cha tatu.
Chombo cha tatu Sheikh wangu ni CO2, carbon dioxide.
CO2, carbon dioxide. Aha.
CO2 hii ni peke yake ambayo unatumia katika moto wa umeme, shoti shoti mbalimbali za umeme.
Shoti shoti mbalimbali. Aha.
Ikiwa umeme umewaka moto na siwezi kufikia main switch ya kuzima kaharaba, natumia CO2 kwa sababu CO2 haiunganishi umeme.
Haiunganishi umeme. Aha.
Wakati ukitumia maji inaunganisha na umeme, inakupiga shoti wewe akafa.
Allahu akbar. Fire officer mwenyewe anaweza kafa. Allahu akbar.
Aiwa.
Aha.
Kwa sababu CO2 ni ya mambo ya umeme na inapendewa sana kuwa kama hapa kwenye studio tuna mambo ya umeme mengi, mwenye ana studio yake ya ma video, ya ma recording, mambo ya kuuza masimu, ma TV, kuwa nayo pale ni muhimu sana.
Mashallah taala. Yani maduka ya electronics.
Electronic ni lazima.
Naam, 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 naam.
Naam. Ya nne ambayo inakuwa ni ya foam. Foam inakuwa ni raghwa, povu, mapovu.
Aha, naam. Povu, mapovu.
Na povu hayo lazima msikilizaji ajue imetengenezwa katika mambo tofauti, na zaidi yake inakuwa ni najis katika ngozi za wanyama, mifupa ya wanyama, hata inakuambia kucha ya wanyama na mambo chemical fulani.
Aha. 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 Subhanallah.
Hiyo inatumiwa katika sehemu za petroli huko kwetu.
Ya akhi, ya akhi, ya akhi, ya akhi, shekhi wangu mimi napata taaluma kubwa sana leo.
Alhamdulillah.
Allah atakulipa khairi ya akhi.
Allah jazak khair.
Yani mimi hapa yani ana ambahir min alilm alladhi jazak Allah khair.
Juzita khairan. Juzita khair.
Kwa hiyo povu.
Hizo zinatumiwa katika sehemu za petroli. Povu kazi yake hiyo ni kuwa ni kama blanket.
Aha.
Inatengeneza ziba oxygen, inafunika.
Ziba inafunika, inafunika.
Kwa mfano tunaona sana nchi za Kiafrika, gari ya mafuta imepata accident, yale mafuta yamiminika barabarani.
Aha.
Yale yakipata spark au cheche lolote au moto wa jua inaweza kawaka.
Aha. Cheche. Allah, Allahu akbar.
Sasa tunaimwagia foam hiyo, tunaongezea na maji pursa fulani, ile inakuwa kama blanket, inafunika oxygen na inafunika moto wa jua au cheche lolote ile isababishi kuwaka ile moto.
Kwa lugha nyepesi unazuia sababu zote za kuweza kuwasha moto.
Zote washa moto kabisa. Barakallahu fik.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aha.
Hiyo ndo kazi ya foam. Sasa kwetu sie manyumbani kwetu zaidi tunapendelea kutumia extinguisher ya maji kwa sababu ni rahisi kuitumia na pia baada ya kutumia ni rahisi kuijaza maji. Unaweza ukaijaza maji ukaenda katika duka la matairi ukaijaza hewa.
Aha. Aha. Hewa.
Hapa tukiangalia ina geji ile. Ile geji inafika mshari ule mpaka kwenye kijani, hapo iko tayari tena full.
Naam. Full. Aha.
Unairudisha pahala pake.
Allahu akbar.
Na pahala sehemu unaiweka nyumbani kwako inakuwa ni sehemu ambayo rahisi we kufikia, ila Kwenda kuzima moto.
Aha, aha. Yaani nafikiri ni makosa makubwa kuweka jikoni, Sheikh.
Naam. Naam. Unaweza ukaweka jikoni lakini mbali na kuka, mbali na gesi.
Aha. Naam, naam, naam.
Naam. Karibu ya mlango mfano.
Naam.
Naam.
Kwa sababu ya wakati labda umemaliza kipengele hicho Sheikh Nasr? Umemaliza eh?
Naam.
Basi tuende katika kipengele cha kwa sababu ya wakati.
Naam.
Mimi nifanye nini napoona kwamba moto umetibuka?
Moto umetibuka Sheikh wangu.
Naam.
Ghafla ni milala.
Ndio. Mm.
Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kupiga kelele.
Mhm. Aha.
Moto, moto, moto. Fire, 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 hariq.
Fire, fire. Naam. Mhm.
Unaweleza wenye nyumba.
Ndio.
Mama amka, watoto fanya kazi, inukeni tukimbie.
Mhm. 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 Allah. Aha.
Wewe ndio unakuwa ni leader.
Imenijia swali muhimu sana hapa Sheikh Nasr, tansame kwa kukatisha.
Naam. Naam, karibu sana.
Nyumba nyingi leo zinakuwa labda ni nyumba za ghorofa, kuna vyumba chini na vyumba juu.
Naam.
Je, kuna tofauti baina kwa moto umewaka chini au juu? Na wa juu ikiwa moto chini wafanye nini, na wa chini ikiwa moto juu wafanye nini?
Naam. Naam, kabisa.
Aha.
Ikiwa moto umewaka juu, inategemea chumba gani imewaka moto huyo.
Mhm. Mhm.
Kitu cha pili ambayo kinakuja inahusikana na swala lako hilo ni kufunga milango.
Mhm. Sio kufungua.
Si kufungua, kufunga milango.
Aha. Aha.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu wakati unafunga milango, shekhi wangu, unasimamisha moto kusambaa katika nyumba na pia unasimamisha hewa kufika katika chumba ambacho kimewaka moto.
Aha. Unauniga.
Unauniga. Si useme moto umewaka nifungue dirisha upate hewa, basi wewe unaipa oxygen ndo unazidi.
Nipate hewa. Allahu akbar, Allahu sana sana sana.
Umenielewa? Basi chumba kile ambao kiwa ni cha juu, kama kina mtu anatoka, unafunga mlango nyuma yake, unafunga mlango katika vyumba ambavyo vilibaki pia.
Naam. Mhm. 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 Naam, naam.
Unakimbilia chini pahala ambayo mulipatana tukutane ikiwaka moto.
Mhm. Mhm. Naam, naam, naam.
Naam, hii tutakuja kwa utafsiri.
Naona kama wakati unakwenda haraka sana, labda kwa mukhtasari, ndugu yangu mpendwa akhuna, je, jiko langu mimi nitajua kama liko katika amani na mbali ya hatari za moto au sio?
Naam. Kwa mukhtasar. Jiko lazima niliangalie sana.
Ehe.
Jiko lazima tuwe na kidude namna hichi. Fire blanket.
Fire blanket, fire blanket, blanketi la moto.
Moto zaidi, fire blanket zaidi, blanketi la moto.
Ehe.
Ni linapatikana kila pahala na ni rahisi sana na rahisi kulitumia.
Mhm. Mhm.
Sana zaidi zaidi wakina mama na wafanyakazi wakati wanapika sambusa, viazi, chapati, moto ukiwaka.
Mhm. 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 Ehe.
Na imetokea sana.
Ehe.
Moto ukiwaka katika kikarango chako kile, usimwagie maji.
Ehe. Ehe.
Tumia fire blanket kuizima.
Ehe.
Kama hauna, unachukua ile taulo, unaliweka kwenye maji, unaziba.
Mhm. Mhm. Una Allahu akbar.
Ukiziba umekata nini Sheikh?
Oxygen.
Umekata oxygen.
Umeuniga moto.
Umeuniga moto. Ukimwaga maji inakuwa chemical reaction, ule unapasuka kama moto.
Naam. Allah.
Unaungua uso, unaungua na nguo.
La ilaha illa Allah. Allah tuepushe mbali. Allah tuepushe.
Sasa unaangalia katika jiko lako Sheikh wangu, je, gezi la kupikia liko ndani au nje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yale mawasiliano ya gezi, pipe yenyewe, siku hizi kuna sharika mbalimbali inakutengenezea pipe za safety za chuma, si zile za raba.
Wa ile pipe ile. Eh. Safe. Eh. Aha. Naam, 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 naam.
Inakuwa ina amani zaidi.
Naam, naam.
Pia naangalia kuka, karibu ya kuka kuna vitambaa, ile vibiriti nimeweka karibu yake, nimeweka mbali watoto wasije wakaja wakachezea.
Mhm. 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 Mhm.
Fire extinguisher iko pale, iko sehemu nzuri.
Mhm.
Naangalia pia sababu zozote ya mafuta yako pahala pazuri, mbali na kuka, mbali na moto.
Mhm. Mhm.
Hayo mambo yote nikiangalia kimacho, kifahamu, nikajua kila kitu kiko sawa, hapo nakuwa nimeshapona na najua kwamba jiko langu liko katika usalama.
Mhm. Aha. Katika usalama, katika usalama.
Naam.
Barakallahu fik akhi na sijui kama labda una lolote la kumalizia kwa sababu wakati umekwisha, lakini pia labda katika dakika moja unataka kumwambia nini mpendwa mtazamaji?
Allah yajzak khair. Namwambia mpendo mtazamaji, nawashukuru sana na kushukuru pia Sheikh wangu Rashid kwa kutukaribisha hapa, na unaweza ukaingia katika internet ukatafuta sababu zote hizo ukazipata katika lugha zote.
Naam. Wajib, wajib. Aha. Ndio. Allahu akbar.
Na pia mtu, baba mtu, mama mtu, Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wote ni wa mas'uli, pia mfanyakazi na watoto pia kuwaeleza hii ni kizuri, hii ni kibaya, hii ni hatari.
Mhm. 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 An ra'i, ni wote ni wachunga. Na ndio.
Lazima unawafahamisha, lazima nawaeleza ikitokea moto popote, kukutana ni nje uwani, tunapitia njia fulani, na nawafanyia mazoezi kama mchezo.
Ndio. Ndio.
Leo tutacheza mchezo wa kukimbia moto.
Ah, mashallah, mashallah, mashallah.
Tutafanya vipi kiwaka moto? Tunakimbia njia fulani, tunakutana mlango fulani, tunakutana nani kafika mwanzoni, tunampa zawadi.
Ndio. Ah, mashallah.
Hapo unakuwa umejiokoa nafsi yako, unakuweka katika tumanina, katika raha ya nafsi.
Naam.
Ikitokea chochote, si tumepona.
What?
Baada ya yakhdhi bil asbab, kumtawakkal ala Allah.
Ndio.
Cha kwanza unamwomba Mwenyezi Mungu anakuhifadhi, anahifadhi nyumba yako kwa dua, kwa Qur'ani, na pia ambayo unachukulia bil asbab
Naam. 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 Nyiradi za asubuhi na jioni, kama vile adhkar sabah, adhkar za jioni vile vile.
kabisa. Adhkar sabahi wal masa. Naam,
Mwenyezi Mungu atuepushe maafa yote katika dunia na akhira.
naam, naam.
Naam, kama vile kuna dua muhimu, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar.
Nar, jina min nar, min nar. Naam,
Huyu alikuwa ni ndugu yetu mpendwa, shekhi wangu mkubwa kabisa, Sheikh Nasser Al-Harithy, lakini pia ni fire officer katika kampuni moja kubwa kabisa hapa nchini Omani, Imani Amani.
naam.
Alikuwa ni mgeni wetu ambaye nimehisi kama mimi leo ndio mgeni, wewe ndio mwenyeji shekhi wangu.
Hadha jazak khair min tibak wa ihsanak.
Jazakallah khair.
Jazakallah khair sheikh.
Tunakushukuru sana kwa mgeni wetu.
Barakallahu fik.
Karibu tena.
Wajibu wetu sana.
Uwanja huu ni uwanja wako, utapoona kama unahitajia kuja kufikisha lolote basi wewe murahab bika kathira inshallah.
Insha Allah.
Jazakallah khair.
Ndio maana sisi tunaitwa fire in service.
Mashaallah.
Tuko kwa serve nia, kwa hudumu nie. Allah jazak khair.
Jazakallah khair. Allah akumiminieni rehma na amani na kuhifadhini katika kazi yenu.
Amin. Amin.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo adhimu kabisa, akiwa mgeni wetu ni mshekhi wangu, ustadhi wetu, afsa wa zima moto Nasser Al-Harithy, ambaye amefikisha yale ambaye Mwenyezi Mungu amjalia afikishe, lakini pia mtatuia radhi kama itakuwa labda kuna kosa tumeteleza pale au pale, hayo ni katika nafsi zetu na shetani, lakini pia tulipokuwa tumefanya tasdidi ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadi tutapokutana katika kipindi cha Nijuze Unachokipenda na Kikakupenda, tunakuacheni katika amani za Rahmani na baraka zake na rahma zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fik.
Nijuze, kivuli cha amani.